Sasa ndio hivyo. Kwa hiyo watoto wetu huku kufanyika kampeni, shekhe wa wilaya, tengeneza katika ile kismu yako ya dawa na tabligh wala irshad, fanye watu maalum kama lajna fulani au khalia fulani iwe inafanya kazi ya kuwahimiza na nini, afu ziangalia akili zao wanapenda nini, basi nenda na kila kitu wanachokipenda.
الله أكبر ولله الحمد.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil hadi ila rashad. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin khairil ibad wa ala alihi wa sahbihi al-afadil al-amjad. Amma ba'd. Mheshimiwa Sheikh Hamid Masudi Jongo, mjumbe wa Baraza la Ulama, Mheshimiwa Sheikh wa wilaya na mwakilishi wa Sheikh wa mkoa Sheikh Hamas, mzee wetu, Sheikh wetu Sheikh Isa, Sheikh Kitogo kadhi wa mkoa wa Dar es Salaam, mashekhe wote mliohudhuria, mashekhe wa wilaya, mashekhe wa kata na viongozi mbalimbali mliohudhuria, makatibu, wenye viti na Waislamu wote, akina baba na akina mama na watu wa tariqa wote mliohudhuria katika hadhara hii, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza nimshukuru Sheikh Kitogo kwa kunipa mwaliko wa kuhudhuria leo kwenye dua ya mama yetu. Mwenyezi Mungu amghufirie na amrehemu, kwa sababu amefanya jambo la kheri na kunileta kwenye kheri. Na niwashukuru mashekhe wote akiwemo Sheikh Jongo ambaye alikuwa akikumbusha kumbusha tarehe hii ya leo nisikose kufika. Lakini nishukuru vile vile mapokezi makubwa mazuri ambayo shekhe wetu Sheikh Isa mzee wetu ameandaa vizuri, na bahati niliyoipata nimefanya ziara ya kuzuru kituo chake chenye asli ya Sheikh Kitogo ambaye amesoma kwa Sheikh Isa, na wao ni katika jumla ya wanafunzi wa mwanzo mwanzo. Hili ni jambo la kihistoria. Mwenyezi Mungu amjalie Sheikh wetu Sheikh Isa ambaye alama ya Uislamu inaonekana katika maeneo haya. Nizungumze machache tu kumwambia Sheikh Kitogo na ndugu zake na jamaa zake waliofikiria kulifanya jambo hili, wamefikiria jambo kubwa sana, kwa sababu hili ndio lile la amali nzuri ambayo anaifanya mtoto kwa mzazi wake. Ndio birrul walidaini, hili ndio birrul walidaini. Na katika jumla ya mambo anayoyafanya mtu katika kumtenda wema mzazi wake, Mwenyezi Mungu anampa taufiki mtoto huyo na anampa baraka nyingi na anamkunjulia vile vile maisha yake na anampa kheri za dunia na akhira. Kwa hiyo Sheikh Kitogo, usione kama umetaabika, wala ndugu zako na jamaa zako wasione kama wametaabika, wamefanya jambo kubwa sana la maana. Wasia wangu mimi unafanana na wasia ambao umetanguliwa kusema Pamesemwa hapa maneno mengi. Mimi nitoe wasia tu kwamba tusiache kufanya mambo yetu. Sisi ni watu wa tarika, na watu wa tarika ndio waliosababisha dini imeenea. Hili jambo halina upinzani, linajulikana. Watu wa tarika na mambo yao ambao wanayafanya, katika jumla ya mambo yao ni kama jambo hili ambalo limefanyika leo. Hili ni jambo la kitarika haswa, na watu wa tarika ndio wale waliobezwa kwa miaka mingi kwamba wamepotea, wanakohoa, hawataji Allah, kazi ya kukohoa tu kutwa nzima, watu hawana maana. Wamesahau kwamba babu yake, kama sio babu yake basi babu yake watatu wanne nyuma, ameupata Uislamu kupitia tarika. Na tarika labda tu haijui. Atuambia mwanachuoni mkubwa, fatariqatun akhadhun bidini alkhaliqi wa qiyamuhu bil amri wan nahyun jala. Maneno ya kielimu kwamba tarika ni akhadhun bidini alkhaliqi, ni kushikamana na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumbaji, na kusimama kwa mtu kuamrisha mema na kukataza maovu, hali ya kuwa wazi kila moja katika hayo. Hiyo ndio tarika. Na tarika wamefanya kazi ya kuamrisha mema, wamefanya kazi ya kukataza maovu, wamefanya kazi ya kuwaingiza watu katika Uislamu, wamefanya kazi ya ustaarabu. Tukachukua sisi Uislamu kutoka kwao. Sisi huku Afrika Mashariki tuna tarika chache tu, lakini mimi nimekwenda miji ya magharibi huko Afrika Magharibi, nimekutana na mashekhe na watu wa tarika wengi, na wamesimama kuliko sisi katika mambo ya kitarika, na tarika zao ni nyingi, nyingine nimezisikia huko huko, nilikuwa sizijui. Kwa mfano niseme kuna tarikatul basiria, kuna mtu anajua hiyo tarika? Hakuna anayejua. Wenzetu wameshika mambo ya kitarika vizuri na wanakwenda nayo na wanaitetea. Yule msemaji anasemaje katika Mulhatul I'rab? Fala tumari jahilan fatataba wama alayka atbuhu fatutaba. Sibishane na mtu asiyejua, utasumbuka, na si juu yako kubishana naye, utalaumiwa na wenye akili kwamba kwani ulikuwa humjui wewe? Sheikh Kitogo na ndugu zako, ulilofanya ni jambo kubwa sana. Mwenyezi Mungu atakupa baraka, atakutengenezea mambo yako. Na nimekuona jinsi unavyoishi na shekhe wako, adabu ulizonazo kwake na kwa mashekhe wengine, basi utapata baraka kubwa zaidi. Katika jumla ya mambo ambayo Mwenyezi Mungu anakupa kheri na baraka ni kwa kuwashughulikia wazazi na kuwashughulikia mashekhe. Shekhe mmoja ukisoma ile sharhu ya Taalimi al-Mutaallim, alikwenda yule shekhe kamsikia shekhe wake anaumwa kwa muda mrefu, kisha hakupata nafasi ya kwenda kumwangalia mpaka akapona, yani akapata nafuu. Sasa siku ile akamwendea, akamwambia ulikuwa wapi? Lima lam tazurni, kwa nini hukunizuru wewe kipindi chote? Na unasikia mimi shekhe wako ndio nimekufundisha, kama ulikuwa dharaba unawaambia watu nikupiga, si ndio mimi nilikusema hivyo? Mimi ndio nilikusema kwamba dharaba nikupiga, na wewe ukapata nafasi ya kuambia wengine, si mimi. Unashindwa mimi kuja kuniangalia? Akamwambia turzaqul umra. Kwanza akasema kuntu mashghulan bi khidmati alwalida, nilikuwa niko bize kumhudumia mama yangu. Akamwambia jambo zuri, idhan turzaqul umra wa lam turzaq raunaqa darsi. Akaambiwa wewe utapewa umri mkubwa sana, kwa sababu ukiwahudumia wazazi Mungu anakupa baraka ya umri na baraka ya maisha unakuwa nayo, lakini baraka ya ilmu, kusomesha, kupambika kiilmu hutopata kwa sababu hukuja kwa mimi shekhe wako. Lakini Sheikh Kitogo, nimekuona uko karibu na shekhe wako, Mwenyezi Mungu atakupamba na umemshughulikia mama yako ambaye ni mama yetu sote na wazazi wako wengine. Mwenyezi Mungu atakupa vile vile baraka ya maisha.
Insha Allah taala, Mungu akijalia, wakati mwingine asa wa Allah kwenye maulidi hayo yajayo tutakusanyika hapa, tutakuja tutazungumza zaidi. Tutapata uwezo wa kupata hata dakika 40 hivi za kuzungumza au saa moja nzima tutazungumza sana hapo. La ali ndio mtaziona hapo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.